Haleluya, watu wa Mungu, tupungiane mkono kama tunaonana. Aha, Mungu ni mwema, namshukuru kwa leo. Kila siku siachi kumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo, uwezo na nguvu zake kwetu sisi sote, nikitumaini kwamba ametuweka salama. Ndiyo, hakukosekani mambo ya hapa na pale, uchovu wa hapa na pale, vijiradhi vidogo vidogo vya hapa na pale. Tuko ulimwenguni kwenye matatizo, hatukosekani, lakini angalau tunaweza kutoka na kutekeleza shughuli zetu zile ambazo zinatuzunguka maishani. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana tena sana. Ili nisipoteze muda sana, kwa sababu hapa tunaenda kwa kipimo cha muda. Jana tumeangalia juu ya ujumbe ule ule, lakini kwa njia tofauti. Ujumbe ni ule ule, lakini ni kwa njia tofauti. Na wale waliokuwa hapa jana waliona ni kweli kwamba tulikuwa tu tunaongelea ujumbe wa Daniel 2 wa sanamu, lakini tukauleta kwa njia nyingine. Mungu aliona ni vyema atumie fumbo jingine. Nikawaeleza, nikawaambia Mungu anacheza na karata zake vile anapenda, ili mradi awasilishe ujumbe wake anapohitaji uwasilishwe. Kwa hivyo Mungu aliona katika Danieli 2 atumie sanamu na katika Danieli 7 atumie wanyama. Na kwa hayo yote mawili mnakubaliana mimi ya kwamba yanapelekana sawia, yako sawa kabisa, sambamba yanakwenda. Hakuna ujumbe unaotanguka kati ya hizo mbili. Kila ujumbe unaonekana ni unabeba ule mwingine uliotangulia. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi yake. Basi ili nisipoteze muda kwa jambo hilo, ningependa tu kuwapatia muhtasari wa jana, kwa sababu nisipojenga muhtasari huo wa jana naweza nikakuacha leo, na singependa nikuache katika unabii, kwa sababu unabii ukirukwa na kitu kimoja unapotea. Kwa hivyo nataka nirudi jana kidogo, niwapatie yale mafumbo, niyafumbue kidogo pamoja nanyi katika muhtasari, kisha niingie katika kichwa kile kile cha jana kinachosema ujumbe ni ule ule, lakini unatolewa kwa njia tofauti. Kwa hivyo ni maendelezo ya jana, bado hatujamaliza mada hiyo. Kwa hivyo sasa, jana tuliona wanyama watatu, japo tunaangazia wanne, lakini jana hatukuweza kumaliza wote wanne, tuliangazia wanyama watatu. Wale waliokuwa hapa jana watakubaliana mimi ya kwamba wa kwanza alikuwa ni simba, simba ambaye tulimsoma katika Danieli 7:4. Danieli 7:4 tukasoma juu ya simba, na huyu simba alikuwa na mabawa mawili ya tai. Basi tulipoona kuna mambo ya simba na mabawa, tukaanza kuangazia hayo. Lakini kabla hatujaangazia hapo, kwanza tulianzia utangulizi wa Danieli anachukuliwa katika maono hadi kwenye bahari kubwa, na hiyo bahari kubwa aliona inapeperushwa na upepo mkali unaotoka sehemu nne za mbingu. Upepo huo ukapeperusha bahari kubwa, na bila shaka upepo ukipeperusha bahari, nini kinatokea? Maji yanachafuka, mawimbi makali na mambo kama hayo. Na tukaangalia upepo ni nini. Katika kitabu tukasoma cha Yeremia ambacho leo hatutasoma, maanake jana tulikisoma. Tulisoma Yeremia 49:36 mpaka 37, na ikatuambia kwamba upepo ni vita. Kisha tukaangalia maji. Maji ni nini? Maji ni nini? Tukasoma katika Isaya 17 12, ili tuone ile bahari iliyokuwa inapeperushwa na upepo basi ni nini. Tukaona bahari yenye maji ni watu wengi. Kwa hivyo tukapata tafsiri ya jumla: upepo, vita, bahari, maji mengi, watu wengi. Kwa hivyo tukaona vita vilikuwa vinapiganwa mahali kuna watu wengi. Na utakubaliana na mimi, ili kila utawala usimame, ili simba ama Babeli asimame, ili utawala wa pili wa chui ama Uyunani Grecian Kingdom isimame, ili utawala wa tatu wa miguu ya chuma ya sanamu ambayo ilikuwa ni Wamedi na Wajemi na isimame. Vita vilipiganwa, tena vipigana mahali hakuna watu, mahali kuna watu. Ndio maana Danieli akapelekwa mahali kuna bahari kubwa na upepo unavuma, kisha baada ya upepo kuvuma wanyama wanne wakatoka.
Yaani baada ya vita kupiganwa utawala ulikuwa unatoka, baada ya vita kupiganwa utawala unatoka. Ndio mithili ya upepo na bahari. Kisha tukajiuliza basi mnyama ni nini? Mnyama huyu ni nini aliyejitokeza wakawa wanyama wanne? Hawa wanyama wanne ni nini? Tukasoma Danieli 7:17, kisha tukaruka tukaenda Danieli hiyo hiyo 7:23. Tukaambiwa mnyama anaweza kuwa ni mfalme ama ufalme. Kwa hivyo hiyo ikapelekana, manake kama mfalme hatawali mahali hakuna ufalme, so mfalme lazima atawale mahali kuna ufalme. Ndio maana mnyama anaweza kuwa mfalme au mfalme, vyote vinapelekana sawa. So tukaona sasa, ikiwa bahari ni maji, hiyo ni watu wengi. Upepo ni vita vinapiganwa mahali kuna watu wengi. Mnyama anatokea, aha, vita vinapopiganwa mahali kuna watu, kisha ufalme ambao ni mnyama unaibuka. Basi tukaendelea tukaangalia hawa wanyama walikuwa na mabawa. Kama simba alikuwa na mabawa mawili ya tai, na pia tukaenda mnyama wa tatu ambaye alikuwa ni chui, alikuwa na mabawa manne. So tukajiuliza mabawa ni nini? Tukasoma katika Habakuki 1:8, tukaona mabawa ni wepesi wa taifa lile katika upiganaji na kuteka nyara na kuteka mateka na kuchukua nchi. Wepesi wa kivita ndio unafananishwa na mabawa, kama vile ndege anavyoshuka kwa wepesi, tai achukue mawindo yake na aende. So wepesi wa kivita wa taifa hilo. Kisha tukaangalia basi, chui alikuwa na vichwa vinne, kwa mabawa manne. Ile mnyama wa tatu chui akawa na vichwa vinne na mabawa manne. Tukaangalia vichwa katika Ufunuo ni 17 fungu la 9 na la 10, tukaambiwa vichwa vile vilikuwa ni wafalme, vilikuwa ni wafalme. Na tukaona kwamba ufalme wa tatu wa Alexander the Great ama wa Greek Kingdom ama Grecian Kingdom, kwa Kiswahili ni Uyunani. Ukisikia nataja Uyunani usishangae, Uyunani ni Greece ama Greek kwa Kiswahili. So utawala huu wa Uyunani ama Greece ama Greek ulikuwa na majemadari wanne ambao jana tuliwaangazia, kina Ptolemy, kina Cassander, Seleucus na Lysimachus. Hawa walishika mamlaka baada ya Alexander kufa akiwa na miaka 32. Alikufa mfalme kijana sana, 32 years of age akafa. Na ndipo kwa sababu hakuacha ufalme wake mikononi mwa mmoja, wale majemadari wake wanne hao niliwataja, kila mmoja akagawanya sehemu yake, mmoja akachukua pande hii, mwingine pande hii, mwingine pande hii, mwingine pande hii, wakagawa Uyunani katika pande nne, na hivyo wakachukua utawala wakasimama. Kwa hivyo nabii wa chui mwenye mabawa manne pamoja na vichwa vinne ukaingia sawasawa na historia inavyosema kuhusu utawala wa Uyunani, Alexander the Great, kifo chake na majemadari wake wanne. Hayo ndio mambo tuliangazia jana. Kwa hivyo nafikiri sasa kama nimekukumbusha hayo mpendwa msikilizaji wangu wa jana, sasa tunaweza kuamka tutembee pamoja sasa. Twende pamoja sasa katika unabii wa siku ya leo. Sasa nataka tu nikupatie changamoto hapa kidogo, machangamoto tu kidogo. Mfalme Nebukadneza alipata ndoto nyepesi ama alipewa fumbo jepesi la kiunabii. Alipewa tu sanamu imegawanywa katika sehemu nne na sehemu ya tano chuma na udongo kule chini. Lakini tunapokuja kwa Danieli anapewa jambo lilo hilo, lakini katika njia yenye kina zaidi. Na kama utakavyoona kuna vitu tumevitaja katika Danieli 7 ambavyo havikuangaziwa katika Danieli 2. Mabawa hayakuangaziwa, maji hayakuangaziwa, naona vitu kama hivyo, vichwa vinne, mabawa manne haikuangaziwa. Naona sasa kwa mfalme kwa hekima yake ndogo ya kutokumfahamu Mungu. Kumbuka Nebukadneza alikuwa ni mfalme kafiri, hana Mungu, hajui Mungu, hana hekima. So Mungu alidili na yeye na simpler way, very simple way, kampatia tu njozi nyepesi. Na kwa sababu Danieli ni mtu wa Mungu, ana ufahamu wa Mungu na vina vikuu vya maandiko, anapewa unabii wa kina zaidi ya ule wa Nebukadneza. Kwa hivyo patana na hilo ndipo tuendelee kujifundisha hayo. Kwa hivyo Mungu anacheza karata zake kulingana na mtu alivyo na hekima yake inavyotambaa na kutembea. So akampatia Danieli more detailed vision of the same kama ile ya Nebukadneza, lakini akaiongeza vidokezo zaidi vya kuleta uelewa mzuri kwa watu wapumzika leo, watu wapumzika leo. Tunapoangalia Danieli 7:7 sasa pale ambapo tupo leo, Nataka msomaji sasa anianzishe hapo kisha tuendelee. Soma msomaji, Danieli 7:7.
7:7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Asante sana. Umejiuliza kwa nini jana niliangazia wanyama watatu kwa mfululizo, lakini leo naenda kuangazia mnyama mmoja peke yake? Labda hutajua, lakini sasa hivi ninapoendelea utajua ni kwa nini. Maandiko yamesema huyu wa nne alikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Shika hilo vizuri, litatusaidia pale mbele. Just put it at the bank. Weka katika hifadhi, maana itatusaidia pale mbele. Maandiko yanasema mnyama wa nne alikuwa mbali kabisa na wale wengine, na ndio maana nikampatia fundisho zima la leo mnyama wa nne peke yake, maana huyu yuko mbali kabisa na wale wengine. Kwa nini yuko mbali? Hana umbo la wanyama wowote ambao unawafahamu hapa duniani wewe. Hana umbo. Simba mabawa mawili alikuwa na umbo la simba, angalau unamjua simba. Utawala wa pili wa Wamedi na Wajemi wa kifua cha fedha cha sanamu alikuwa dubu. Dubu yupo, anajulikana. Mnyama wa tatu, hata ingawa alikuwa mabawa manne na vichwa vinne, ni chui, anajulikana. Lakini huyu wa nne hana umbo linalofanana na mnyama awaye yote katika dunia hii. Hana umbo hilo, anaitwa tu mnyama wa kutisha. Dude dude hivi, dude dude. Hatuwezi, yani huwezi jaribu kuimagine jidude dude ambalo linatisha, sijui linakaaje. Alafu juu ya kichwa chake lina pembe 10. Dude dude. Ndio maana nataka tumwangazie mnyama wa nne vizuri, tutembee pamoja ili tusije tukaachwa. Maanake hapo ndipo penye siri ya unabii wote wote, unabii wote wa sanamu, unabii wote wa wanyama unazama na kukitwa katika mnyama wa nne ambaye ni sawasawa na miguu ya chuma ya sanamu. Na usisahau nilikuambia kwamba uchuma wake unaendelea mpaka vidoleni kule chini kwa nyayo. Usisahau, huyo ndiye mnyama wa nne. Kuna siri kali sana katika mnyama huyu, na ndio maana nimempatia fundisho la peke yake. Katika mnyama huyu wa nne tunapata kidokezo kimoja cha kufumbua cha kiunabii hapa. Ana pembe. Pembe ni nini? Msomaji nipeleke katika Danieli 7:24. Pembe zake 10 ni nini?
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Haya, hiyo ya nyuma huko nilikuwa sitaki sana, maana huko hatujafika. Hebu anzia hapo mwanzo alafu nikwambie basi. Anza.
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Achia hapo. Kwa hivyo maana ya pembe katika kichwa cha mnyama ni wafalme 10, ama pembe ni mfalme katika unabii. Sasa changanyikiwe, mnyama anaweza kuwa mfalme ama ufalme, hata pembe nayo inaweza kuwa ni ufalme ama mfalme, kichwa kinaweza kuwa mfalme pia. So usichanganyikiwe na hizo vitu zote katika unabii, hata kitu kama hicho. Sasa ngoja nikwambie, huyu mnyama ni wa ajabu kwa sababu anaunganisha miguu ya chuma ya sanamu pamoja na nyayo za sanamu. Zote hizi ziko ndani yake. Ndio maana lazima tumwangazie mnyama sana, na ndio maana uchuma katika mguu wa sanamu unaenda mpaka vidoleni. Sasa ndio utaelewa maana mnyama huyu ambaye ni utawala wa nne wa chuma Anakusanya mpaka nyayo. Kivipi? Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka katika nyayo kulikuwa na vidole 10 zenye utawala wa mgawanyiko, unakumbuka? Sasa hapa tena tunaporudi kwa huyu mnyama, ana pembe 10 kichwani mwake. Je, unakumbuka nilikuambia kwamba utawala wa Rumi haukupigwa vita na utawala mmoja ulioshikamana, bali majimbo yalijitangazia na kujipigania uhuru ndani ya utawala huo? Yaani majimbo yalichipuka within the Roman Empire. Ndio maana mnyama huyo akiwa ni Rumi, utawala zingine 10 zinajitokeza juu ya kichwa chake, vile vidole 10 vya sanamu vinajitokeza juu ya kichwa chake, kumaanisha ni utawala huo huo, lakini sasa umekuwa wa mgawanyiko. Ndio maana uchuma unaendelea katika nyayo. Mnyama huyu anatoka pembe katika kichwa chake, ni kitu hicho hicho tu. So lazima tumwangazie mnyama vizuri sana. Sasa nataka niweze kukuhakikishia, kukuthibitishia, ndio Kiswahili sanifu, kukuthibitishia ya kwamba Danieli 2:40 inayozungumzia kuhusu ufalme wa chuma bado ndio huo huo wa Daniel 7:7, mnyama wa kutisha. Msomaji sana nataka uweke vidole katika vitabu hivyo viwili, Danieli 2:40 na Danieli 7:7, maana tunafananisha hizo mbili kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba utawala wa chuma, miguu ya chuma kule kwa Danieli 2 ndio huu tunauzungumza kama mnyama wa nne hapa. Haya, twende sasa katika Danieli 2:40, nisomee hiyo.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Shika neno nguvu, shika neno chuma.
kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma ikisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Shika pia kitu cha tatu, kinachosababishwa machuma kinafanya nini? Imezungumzia juu ya nguvu, imezungumzia juu ya chuma na imeeleza kazi ya chuma itafanya nini. Sasa nisomee, shika hivyo vitu tatu. Twende katika Danieli 7:7.
Baadaye nikaona katika njonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu,
Aha. Hey. Wa nne mwenye kutisha, shika neno nguvu ambalo limetokea kule katika Danieli 2. Ehe.
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Ehe, hiyo hiyo. Shika chuma ambayo imetajwa katika Danieli 2. Ehe.
makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande
Ehe. Shika uwezo wa chuma ambao unazungumzwa sasa wa meno hayo katika ile nguvu ya kuvunja vunja pande iliyozungumzwa kule katika Danieli 2. Endelea.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Wachia hapo. Kwa hivyo tunazungumza kitu hicho hicho, lakini huku kimekuja kama miguu ya chuma, hapa kinakuja kama mnyama, hicho hicho. Sasa nataka tuangalie Danieli. Sasa tumwangalie vizuri, nataka tumwangazie vizuri sasa mnyama wa nne. Nirudishe katika Danieli 7:7 tena tuanze kumwangazia vizuri huyu mnyama wa nne. Soma msomaji.
Baadaye nikaona katika njonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Aha. Haya, soma fungu moja kwa kituo, fungu moja kwa kituo. Huyu mnyama ni wa kutisha, meno makubwa yanayokula na kuvunja vipande vipande. Shika hiyo. Na kile hakikuvunjwa vipande vipande na meno, kilikanyagwa kwa miguu. Historia inasema hivi, utawala wa Rumi ungeenda kupiga vita, ungehakikisha unaangamiza. Hiyo ndio kula na kuvunja vipande vipande. Na kama ungeponea kuangamizwa, ungekanyagwa kwa mabaki, kwa miguu. Hiyo ni kusema wangekupata huko hai na hawakukuangamiza, wangekuchukua mateka wakakufanya mateka wao kule kwao. Kwa hivyo hawakukuacha mzima, wangekukanyaga kwa miguu yao. Hivyo ndivyo historia inavyosema. Mnyama huyu alikuwa na pembe 10 juu ya kichwa chake. Pembe 10.
Ikiashiria vile vidole 10 vya sanamu, uchumachuma ule ambao ni utawala wa Kirumi. Rumi haikupigwa vita na tawala moja kubwa, bali majimbo yalichukua nafasi ya kujipigia vita ndani ya utawala huo na kujitangazia uhuru, na hivyo ndio utawala wa Kirumi ulivyomomonyoka na kuisha, pakaingia tawala sasa za mgawanyiko hizo 10 ambazo niliwatajia juzi, zikainuka na zikaendelea. Sasa msomaji, nipeleke fungu la 8 katika 7.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Danieli akaanza kuzitazama hizo pembe 10 katika kichwa cha huyo mnyama.
Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Na tazama, Wow.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Wow. Wow. It is very interesting. Unabii ni very, by the way, unabii ni very interesting. Very interesting. Danieli anaangalia mnyama kwa kichwa. Anashangaa kunajitokeza kapembe kengine ka 11 katika hicho kichwa. Ai, Danieli akashangaa, hii ni mambo gani tena? Unajua ni maono anaona. Anaona dude la kutisha, lina meno ya chuma, linatafuna na kuvunja vipande vipande, limetoka katika mahali ambapo ni mahali kuna watu wengi, vita vimepiganwa. Kisha pembe zinaota 10 katika kichwa, anashangaa. Akishangazwa na pembe 10, ya 11 nayo inajipenyesha hapo katikati ya zile 10, inatoka. Lakini ajabu ni kwamba hii ilikuwa ni ndogo, si kubwa kama zile zingine, ni ndogo, lakini inamuujiza kwa sababu ina macho na mdomo. Hata wewe na Kristo unashangaa, hii mambo gani? Huu nabii unatupeleka wapi? Lakini huu nabii unatupeleka wapi? Sasa pametokea pembe ina macho na mdomo, na inapotokea Danieli anashangaa, pembe tatu kati ya zile 10 zinang'olewa, zinaangushwa. Sasa nafikiri kama ulitembea na mimi vizuri nilipokuwa naelezea vidole 10 vya sanamu, na unakumbuka nilikutajia tawala tatu ambazo siku hizi haziko, na nikakuambia utakuja kujua ni kwa nini haziko siku hizi. Maana tulitaja England, tukataja Spain, tukataja Portugal, tukataja Switzerland, mataifa unayoyajua, tukataja Germany, Italy, France, lakini tukataja Heruli, Vandali na Ostrogoth ambazo siku hizi hakuna. Sasa nikakwambia kwa nini si hizi zingine ziko, lakini mbona hizi tatu hatuzijui? Nikakwambia utaziona huko mbele. So kama tunatembea vizuri katika unabii sasa, sikiza hizo pembe. Moja inatokea ya 11 inang'oa tatu kabisa. Kwa hiyo kama unatembea na mimi tayari unaanza kuona mahali zile tatu zilipotea. Haya msomaji, twende fungu la 9.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Aha. Hey.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Fungu la 10.
Na 10, moto kama wa moto ukatoka, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Mto, mto, mto.
Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, hukumu ikawekwa, na vitabu vikafunuliwa.
Nini ikawekwa? Aha.
Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya wale maneno na yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, ukatolewa ateketezwe kwa moto.
Hey. Ah. Aha. Ah. Kwisha, kwisha, kwisha. Sasa nataka nikwambie kitu. Hii pembe inazungumza maneno ya ajabu yanayosababisha hukumu kuwekwa mbinguni. Hii taswira unaipata katika fungu la 9, la 10 na la 11. Ni hukumu inayowekwa mbinguni. Kusudi na malengo, mnyama ahukumiwe kwa maneno makubwa ambayo hako kapembe kamezungumza. Sasa nataka uconnect. I want you to connect with me. Yamkini mnyama Na hii pembe inayozungumza ni mambo kinyume na Mungu. Maana kama si kinyume na Mungu, mbona Mungu aweke hukumu? Tena hukumu mnyama auawe, ateketezwe kwa moto na angamizwe. Kwa nini? So tunakwenda katika sehemu ambayo itatuangazia kwamba kuna utawala unazuka katika ufalme wa nne, huu utawala wa pembe ndogo ambao unazungumza maneno yanayosababisha mbingu kukaa, kuweka hukumu ili kumwangamiza huyu mnyama aliyebeba pembe hiyo, maana ni kana kwamba inazungumza kinyume cha Mungu. Msomaji, Danieli alijihisije? Alihisije Danieli na haya maono? Danieli 7:15.
Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
Ya hata kama ni wewe ungeona mambo hayo, mpaka mambo kama yanatendeka na umepata picha kama hii nimekuelezea, patatokea ufalme uanze kuzungumza kinyume na Mungu mpaka Mungu aweke hukumu, na wewe ni mtu wa Mungu kweli kweli, utafurahia, utafadhaika, utashindwa ni nini kinaendelea katika dunia. Sasa tuone Danieli akafahamishwa nini katika Danieli 7:17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Imeishia hapo. Kwa hivyo wale wanyama wanne tunaoangazia, yule wa kwanza, wa jana, wa pili, wa tatu, mpaka huyu unayemwangazia wa nne, ni zile tawala nne ambazo zitatokea duniani. Na kama Danieli ameona haya, je, alitaka kufahamu zaidi? Tuone katika Danieli 7:19 mpaka 20.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena na kinywa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Pia Hii pembe ndogo kuonekana kwake inaonekana hodari kuliko hata hizi kubwa 10. Ni hodari. Na utakubaliana mimi ni hodari, manake kama si hodari ingewezaje kung'oa pembe tatu za zamani? Alafu kama si hodari inasababishaje mpaka Mungu anaweka hukumu mbinguni? Haya, ikiwa Danieli alitaka kujua habari za huyu mnyama, je, mwenzangu katika pumzika ungependa kujua? Danieli alisumbuka, mnyama huyu anakaa namna gani? Pembe zake hizi 10 zinakaa namna gani? Hata pembe kadogo kanatoka na macho na kinywa kinakaa namna gani? Maneno yanayotoka pale ni makubwa, maneno yake yanakaa namna gani? Danieli akasema nilitamani sana kujua habari za huyu mnyama. Je, wewe katika pumzika ungependa kujua habari za huyu mnyama? Hebu tupate kina cha huyu mnyama, tupate kina zaidi. Fungu la 23 nisomee mpaka 24 hapo hapo katika Danieli 7.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote.
Utakuwa mbali na falme zile zote.
Na utakula dunia yote.
Unasikia? Ufalme wa nne utakula dunia yote. Ndio maana nilipoanza na ndoto ya mfalme nilikwambia hiyo ndoto inakuhusu wewe leo katika pumzika. Inakuhusu. Waona vile zinashirikiana Danieli 2 na hii. Huyu naye atakula dunia yote. Duniani, wewe uko duniani katika pumzika, basi itakula mpaka hapa. Tuendelee msomaji.
Na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Thank you. Na habari Danieli anaambiwa na habari ya zile pembe 10, licha ya kwamba mnyama atakula dunia yote, pembe 10 zitazuka. Zikizuka patazuka moja ya 11, ya 11, Ndogo kuliko wenzake, nitakuwa mbali kabisa na wale wengine. Nitakapokuwa inazuka itang'oa pembe tatu. Sasa we kama ni mwanafunzi mzuri wa unabii, tayari unatembea hivi. Katika utawala wa Rumi ambao ni mnyama wa nne, panazuka tawala za mgawanyiko 10. Mafumbo ya unabii tuliyafumbua jana, kwa hivyo sasa tunatembea kuyafumbua. Zikishazuka tawala za mgawanyiko 10, patazuka kwa utawala kengine kaliko hodari, lakini kanafananishwa na pembe ndogo, hodari kuliko wale wengine. Kisha kakizuka katang'oa tawa ama falme 10 kati ya zile 10 zilizotoka kwanza, ataangusha tatu. Unatembea na mimi vizuri katika unabii sasa, manake mafumbo tumeyafumbua. Hivyo ndio unabii unakuwa mrahisi. Unabii ni mrahisi tu hivyo. Ukishapata yale mafumbo alafu anza kuya-apply katika maandiko, unapata unabii unaingia wenyewe. Kwa hivyo sasa tunaangazia mnyama ambaye ni ufalme, na ni mnyama wa nne ambaye ni ufalme wa Rumi, ambapo Yesu alizaliwa, ndio wakati Yesu alizaliwa. Tawala za mgawanyiko zikazuka kutokana na utawala huo majimbo alipojipigania uhuru. Baada ya matawala hizo 10 kuzuka, pakazuka kwa utawala kengine ka 11 kana kufananishwa na pembe ndogo yenye macho na mdomo, lakini kakawa hodari kuliko wale wengine, na kwa kuzukia kwake kakang'oa tatu. Daniel 7:25. Haka kapembe kanafanya nini jamani?
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Sasa sikiliza msikilizaji. Hiyo pembe itanena maneno kinyume chake aliye juu. Aliye juu ni nani? Haya, tuendelee.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Atadhoofisha watakatifu wa aliye juu. Kwa hivyo watakatifu aliye juu watapigwa vita, kudhoofishwa. Endelea.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Atajaribu kubadili majira na sheria za Mungu, manake vita yake ni Mungu. Endelea.
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Watakatifu wa Mungu watapigwa vita kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Tutakwenda kukalkulate hiyo time ya kiunabii na utaielewa. Endelea.
Lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake.
Lakini Mungu atamhukumu huyo mnyama hatimaye. Hata kama atatesa watakatifu, atafanya mambo hayo yote kinyume na Mungu, bado tumeona hukumu itawekwa na Mungu atamuondoa. Endelea.
Kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huu ndio mwisho wa jambo lile, nami Danieli, fikira zangu zilinifadhaisha na uso wangu ulinibadilika, lakini naliweka jambo hilo moyoni mwangu.
Asante.
Amina.
Mnyama atafanya kazi yake duniani vizuri vile unabii umesema, lakini mwisho wa yote Mungu hatamspea, atamwangamiza. Kisha watakatifu wale walioteswa na huyu mnyama, hata kuuawa labda, watarudishiwa ufalme vile maandiko yamesema, ufalme wa milele ambapo watatawala na Kristo milele. Bwana asifiwe. Hapo ndipo pana tumaini sasa ya kwamba atafanya kazi yake sawa, atadhalilisha watakatifu wa Mungu sawa, lakini mwisho wake utafika, kisha ufalme wa Mungu utarudishwa na kupeanwa watakatifu wake tena. Lala na tumaini hilo, endelea kuwa pamoja nami kesho tuangazie pembe ndogo ni nini ama ni nani, na tuelewe kazi yake ni gani. Bwana atubariki. Tusimame kwa ombi tafadhali. Tusimame kwa ombi. Utukuzwe Mungu wa mbinguni kwa unabii huo. Hakika unaufanya kuwa mwepesi sana na tunauelewa vizuri sana hapa Pumzika. Tunapata kila kipengele kama kinavyokuja. Mungu tunakushukuru, manake wewe ni Mungu wa mafumbo, na tena unajifungulia mwenyewe mafumbo hayo ndani ya Biblia. Utukuzwe kwa sababu hizi siri hazingejulikana kama ungefunulia watumishi wako manabii siri hiyo. Endelea kuwa na watu wa Pumzika, wafahamishe siri hizi ili kila mmoja aweze kuokoa nafsi yake dhidi ya pembe ndogo ambayo Bwana inakwenda kuikanyaga na kuikula dunia yote. Utukufu na wewe sasa na hata milele, ni katika Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.